Mimi nitaenda kuambia nini wananchi wa Makete? Nitaenda kuambia nini wananchi wa Matamba? Nitaenda kuambia nini wananchi wa Ikuo ambao wameacha mazao yote, mmewaambia limeni ngano. Leo hii mnaenda kuambia wafanyabiashara washushe ngano, waingize kwa asilimia 10, waache 35. Nikuombe Mheshimiwa Waziri kwa kushirikiana na Waziri wa Viwanda na Biashara, kweli inawezekana tuna upungufu wa ngano. Tafuteni utaratibu wa kuweka kibali maalum kwa ajili ya kuingiza huyo mtu, lakini sio kwa asilimia hii mlioitaja. Tunaenda kuua wakulima wetu. Yaani Anthony Mtaka pale Njombe amepambana kweli kuhakikisha ngano inaota. Mimi nimepambana kweli kuona ngano inaota. Mkuu wa wilaya Makete Juma Swede amepambana kweli kuona ngano inaota. Waziri wa mkurugenzi wangu ile Makufu amepambana kuona wakulima wanaota. Na hata juzi tume ya mipango imekuja, tumeanza kupima vijiji 41 na kuwapa hati kwa sababu ya ngano, zao la ngano. Leo tunakuja kusomewa hapa, mfanyabiashara anaongezewa dirisha la kuingiza ngano nyingi ili ngano ya ndani izame. Mheshimiwa Waziri, ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri. Hili ni jambo la muhimu sana kwenye taifa letu. Waziri wa Viwanda na Biashara, Waziri wa Kilimo, kaeni chini, tusaidieni. Mheshimiwa Waziri, najua una nia njema, ninajua una nia njema, lakini nia yako njema inaenda kuzamisha watoto wako wa ndani, unaenda kuzamisha familia yako Mheshimiwa Waziri.
Taarifa.
Nikuombe Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, nikuombe.
Taarifa, Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri anakuomba tu huyo, utakuja kumjibu.
Mheshimiwa Waziri, nikuombe. Unafanya vizuri sana kwenye wizara yako Mheshimiwa Waziri. Miradi iko kede kede, umetupelekea fedha huko, hatujawahi kuziona fedha nyingi kwa kiwango hicho. Hili kosa lisiende kufanyika Mheshimiwa Waziri, la kuruhusu ngano iingie.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Ngano ikiingia
Kuna taarifa Mheshimiwa Festo.
Taarifa.
unanizamisha mimi, unazamisha wabunge, unazamisha wakulima
Mheshimiwa Cosato,
Taarifa.
ambao kila siku mnasema ndio uti wa mgongo kwenye taifa letu.
Mheshimiwa Festo kuna taarifa. Mheshimiwa Festo kuna taarifa yako.
Taarifa.
Mheshimiwa Cosato Chumi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa mzungumzaji kwamba mojawapo ya hatua ambazo tunatakiwa kuzifanya ni kuhakikisha kwamba tunapunguza kuagiza bidhaa muhimu kutoka nje ili kujijengea uwezo wa ndani. Sasa basi, analolisema la kibali ni muhimu. Tumefanya hivyo katika sukari, matokeo yake tulikuwa tunaagiza tani 300,000, leo hii tunaagiza tu tani 15,000 na viwanda ndani vimeshamili na wananchi wetu wanapata ajira. Kwa wanachokitetea sio kwa wananchi tu wa Njombe, wa Makete, ni wa Tanzania nzima na taifa kwa ujumla.
Mheshimiwa Festo, unaipokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea hii taarifa kwa sababu tunaenda kulinda viwanda vya ndani, tunaenda kulinda wakulima wetu. Ninapokea kabisa. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, hii biashara achana nayo. Huu ni mchezo. Wamemzunguka Bashe kule kwenye MOU, mbegu wameenda nao maabara wao wenyewe, wamepima, wakasema waziri, hapa tutaingia pamoja kwenye hii. Walipofika kwenye kusaini mezani wakamgeuka. Kumbe ameona dirisha nyuma yako, wamepita huko, wameenda kushusha. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, achana na hii biashara. Msaidie Bashe, wasaidie wakulima wa Makete, wasaidie wakulima wa Njombe, wasaidie wakulima wa Iramba, wasaidie wakulima wa Kisasatu, wasaidie wakulima wa kila eneo la taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, hoja yangu ni ngano na nitakufa nayo kwa sababu hizi ndio kura za CCM, hizi ndio kura za Mheshimiwa Rais, hizi ndio kura za taifa langu. Lazima niwapiganie. Asante.